Ningetamani kidogo niwape kwa ufupi kwa wale ambao hawakusikia jana, Kamala Harris ni nani kwa kifupi.
Okay. Ni nani? Let's go.
Kwanza jina lake kamili anaitwa Kamala Devi Harris. Amezaliwa huko huko lakini ni Marekani wa Kihindi. Mama yake ni Mhindi, yeye ni baba yake ni Marekani. Kwa hiyo ni Marekani Kihindi.
Sasa kama wale wanaitwa ma Black Americans, huyu atakuwa anaitwa Hindi American.
Hindi.
Na huyu ndo alitunga ile, mama yake ndo alitunga ile wimbo ya chapu na chapu na hae hae chapu na chapu na hae ya King.
Ah, Peti.
Yes.
Bas. Bas.
Enough is enough.
Bas. Haya.
Ai!
Hamjui ile wimbo.
Lakini
Wazazi wake ni watu sijui wa science na education, huku umekuja kutudanganya hapa, mtulia,
Sasa
bas.
nyamaza.
Haya. Huyo ni Kamala Marekani wa Kihindi.
yeah.
Sasa hivi tunamjua kama mwanasiasa, lakini kabla ya kuingia kwenye siasa Kamala Harris alikuwa mwanasheria.
Yes. Nice. Yeah.
Alisoma sheria na akawa mwanasheria. Kwenye ile kesi ya George Floyd, Kamala Harris ndiye aliyesimamia, ndio kwa mwanasheria mkuu pale.
Oh. Okay.
Baada ya kusimamia ile kesi ikampa platform kubwa. Hiyo ndo ikampa hata yeye ari ya kuwa kugombea urais. Mwaka 2020 alifanya jaribio la kugombea urais akiwa mgombea mwenza wa Joe Biden, lakini Joe Biden akapewa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo Biden akaenda, Kamala akabaki. Na mwaka 2021,
Ndio akawa makamu yake.
mwaka 2021 Biden alikuwa na makamu mwingine, ila baada ya kutokea mambo fulani fulani akaona acha nimrudishe Kamala, tumetoka mbali.
Yeah, walikuwa na makamu kwanza.
Kamala akarudi kuwa makamu wa rais ambaye ni wa kwanza wa kike, ndio, na pia ni wa kwanza wa kike mweusi.
Mweusi.
Umeona eh? Baada ya kuingia Kamala pia ana historia kubwa ambayo hataisahau maishani mwake kwa sababu ni rais wa kwanza wa kike kwa muda mfupi. Ni alikuwa rais kwa dakika 85 tu, kipindi ambapo Joe Biden alichomwa sindano ya nusu kaputi, alikuwa anafanyiwa uchunguzi wa tumbo. Biden ana magonjwa kadha kadha yanayotokana na uzee. Kwa hiyo Kamala akapata nafasi ya kuwa rais kwa dakika 85 tu. Kihistoria dunia nzima haijawahi kutokea.
Akakaimu kiti.
Akakaimu kiti.
Kama wewe ukae hapo bye nitakuomba.
Naam. Na baada ya hilo sasa ndo akaendelea na makamu wake, na sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa Marekani ambao utafanyika Novemba. Biden alikuwa anawania urais akiwa na Donald Trump, lakini Biden kutokana na maradhi ya uzee na changamoto za hapa na pale, wanachama wa chama cha Democrat wakamwambia tulia kwanza, mwachie Kamala.
Kume. Democratic.
Kwa hiyo sasa hivi Kamala ndiye anayewania nafasi hiyo ya urais, na ni historia haijawahi kutokea Marekani, kwa hivyo chama cha Democrat, yeah.
Democratic.
Kwa hiyo
Kuwa na mgombea mwanamke.
The Bantu, the Bantu.